Kuna vitu sivielewi hapa.
Kama vitu gani?
Hivi naona tusielewi elewi. Mpaka nishaanza kuogopa.
Ah, ni kweli lazima uogope.
Kwa nini sasa utuvalie hivi ndugu yangu na kuja kututisha huku? Naruhusiwa kushika?
Hapana.
Nisishike?
Usishike.
Mpaka ruhusa ya nani tena?
Mpaka ruhusa yangu mimi mwenyewe.
Kwani hiki ni kinini ambacho sitaki kushika?
Hiko kina maana kubwa sana.
Hapa pia najiona.
Unaelewa, lazima ujione. Ndo kazi yake hiyo.
Unatutisha mzee wangu.
Hapana, usiogope.
Leo Simba anacheza na De Agosto, wewe umetukujia na hivi vitu kwema?
Kwema kabisa.
Kuna usalama?
Usalama upo.
Hebu tuambie, kwa nini hivi?
Yeah. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha siku muhimu kwa wanasimba, siku ambayo tunakuja kuiheshimisha Benjamin Mkapa ambaye alinuna mnamo tarehe 8 wiki moja hivi nyuma. Kwa hiyo leo ni siku ya kufurahi.
Kumbe Mkapa ilinuna?
Ya, ilinuna.
Nani alinunisha?
Ya, kuna watu fulani hivi ambao kikundi cha wahuni fulani ambao wao kazi yao kutiatia kelele, hao kazi yao kuwapokea wageni. Lakini tunashangaa nao wanajiita wa kimataifa. Sijui wametokea wapi. Kwa hiyo walinunisha Benjamin Mkapa. Kwa hiyo leo tumekuja kuifurahisha.
Mnaifurahishaje?
Ya, tunakuja kuifurahisha kwa kupata matokeo ya ushindi leo hii dhidi ya Primeiro de Agosto.
Sasa hivi vya nini uwanjani leo ni mechi? Mimi sijakuelewa, najua bado.
Yaani wewe shida yako ni uelewe.
Mtazamaji ajue hiki ni nini, kazi zake. Leo watu wanajua uwanjani ndio panachezwa mechi. Sasa hivi vingine hatujaelewa.
Ya, mtazamaji aelewe tu kama hiki ni kioo, na hizi ni ilizi, na hiki ni kibuyu. Itoshe kusema hivyo tu.
Kazi zake sasa siku ya leo zina kazi gani babangu?
Ya, kujua kazi yake maana mtu atakao na namba yangu aje ofisini kwangu nimwelekeze kazi yake.
Sasa kwa nini mmoja kuvitumia leo hapa?
Ya, mimi niseme matatizo kila sehemu yapo.
Matatizo?
Kila sehemu yapo.
Bora yeye atatibiwa leo.
Ya, wewe kama una matatizo labda mumeo kakuacha basi nikusaidie.
Twende kwenye mechi. Kwa nini mume? Twende kwenye mechi, nani anatibiwa leo?
Leo nakuja kumfanya vibaya Agosto. Kwa sababu hii nakuja kumwadhibu yeye. Nakuja kurekebisha ili yeye aweze kupoteana pale uwanjani.
Unarekebishia humo ndani.
Pale pale mara baada ya mpira kuanza, kwanza dakika ya kwanza. Mimi labda nikwambie kweli, mimi mpira sijawahi kuangalia. Matokeo sijawahi kuyajua nikiwa uwanjani. Mimi matokeo nayajua nikiwa nyumbani. Hadi mechi ikiisha mimi matokeo siyajui mpaka nifike nyumbani, kwa sababu nakuwa na kazi moja tu.
Matokeo unayajua ukiwa nyumbani baada ya mechi kuisha.
Yeah. Ila nikiwa uwanjani sijui matokeo.
Nini kitakukuta kwani?
Kwanza nashangilia. Nakuwa na vibe la kushangilia. Lakini pia timu yangu inapopitia wakati mgumu, nakaa sehemu yangu maalum ya peke yangu na narekebisha yale makosa ambayo timu yangu inapitia. Baada hapo tuna score, tunapata matokeo. Kwa hiyo nikiwa nyumbani ndo najua matokeo.
Kwa hiyo unarekebisha kupitia hivi.
Yeah, kupitia hivi vifaa.
Hiki kinafunguliwa?
Kwa hiyo
Au ukifungua kutakuwa kuna balaa hapa.
ni balaa zito dadangu, balaa zito.
Ukifungua ni balaa zito tena.
Balaa zito. Sababu humu kuna vitu ambavyo nikifungua kuna mtu anatoka humu.
Mtu tena.
Sasa akitoka wewe muogopi?
Mtu wa De Agosto,
Wewe jua mtu. Awe wapi wapi najua mtu humu kuna mtu kahifadhiwa.
mtu kahifadhiwa huko.
Ya.
Na hiki
Hiki sikio.
unakifanya nini ukifika uwanjani?
Wewe kaangalia hapa na nani?
Namuona videographer wangu hapa.
Au sio? Basi hii ndo kazi yake. Nikiwa pale naangalia Simba mpaka dakika 40 bado tupate goli. Tatizo liko wapi? Ndo naangalia hapa.
Angalia.
Ndio inanionyesha, kumbe kuna sehemu fulani hivi. Kwa hiyo nakuja, nafanya mambo yangu, timu ina score, napata matokeo.
Nafanya hapo hapo uwanjani.
Yeah.
Uogopi hata mzee wangu.
Ni mogope nani?
Kwa hiyo matokeo yanatokana na hivi vitu. Kwa Simba mnashinda kwa hizi vitu.
Sina maana hiyo. Ila nadhani umenielewa.
Una maana gani? Una maana gani?
Nadhani umenielewa.
Kwa hiyo De Agosto leo ngapi hapa kwa Mkapa? Maana una vitu vingi hapa mimi hata nimeshindwa kuvihesabu.
Yeah. Kwanza mechi sio rahisi kama wao wanavyofikiria. Mechi ni ngumu kwa sababu tumemaliza dakika 90 kule kwao, japo tunamtaja goli 3-1, lakini sio kigezo cha wachezaji kuingia kwa kujiamini. Natakiwa tuingie uwanjani tukiwa tunawaheshimu wapinzani wetu na kujihami kwa hali ya juu, kwa sababu katika mpira wa miguu lolote linaweza kutokea. Kama sisi tuliweza kushinda goli 3 kwao, basi hata wao wanaweza kuja kushinda goli 3 hapa. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kupata matokeo leo hii, basi tuende katika hatua inayofuata. Lakini mechi bado haijaisha, mechi bado ngumu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki waliopo nyumbani, bado hawajachelewa. Mechi inapigwa majira saa 10, kwa hiyo wakuje kwenda kwa dimba la Benjamin Mkapa, na wale wasiopata nafasi ya kuja kwa basi inshallah Wakae katika vibanda umiza. Hata kama ukikaa katika vibanda umiza bado utaendelea kuipa support timu yako. Kwa hiyo tushirikiane kwa nguvu moja tuweze kuhakikisha tunasonga hatua inayofuata.
Mtani leo yupo kule Sudani, naye majira ya saa 3 ataipeperusha bendera ya Tanzania. Vipi dua zako
Ya, mimi naamini kila mwana Simba leo dua yake manake kuiombea timu yake ishinde, lakini pia kuiombea mabaya upande wa pili.
kwa upande wa mtani? We tena mabaya.
Mimi ni mmoja wapo ambaye naiombea timu ya Yanga mabaya. Kila aina ya mabaya Mwenyezi Mungu, na naamini yeye ndio muumba yote. Kila aina ya mabaya.
Wewe sio mzalendo, wewe sio mzalendo.
Kila aina ya mabaya basi yaifikie Yanga.
Wewe sio mzalendo.
Kila aina ya mabaya basi yaifikie Yanga.
Sio mzalendo.
Mimi sio mzalendo kiasi hicho.
Kwani Yanga wamewafanya nini jamani?
Hamna, unajua mimi hamna kitu ambacho nachukia Yanga. Yaani ukiambia kitu gani duniani huko ambacho unakichukia? Yanga.
Basi tukutane baadaye baada ya game.
Inshallah, poa poa.
Shukrani sana.
Poa.